Baba Sita. Ndugu mtazamaji wa Mifa TV, karibu habari za mida. Furaha yetu ni kutaka kujua unaendeleaje, na nina matumaini kuwa unaendelea salama. Na mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani na Kwaresma, nahisi wale ambao ni Waislamu na Wakristu watakuwa wapo kwenye mfungo. Asante sana. Hapa kitu ambacho tunakuja kuzungumzia ni kuhusiana na tasnia ya muziki hasa hapa nchini Sweden. Na leo katika pitapita zangu nimekutana na video fulani ya Sweden Boy. Sweden Boy ni msanii kutokea hapa nchini Sweden. Anaishi mji wa Gothenburg ambao ni Göteborg. Msanii huyu amekuwa akitoa hiti mara kwa mara. I mean, kila ngoma anayotoa kwa kazi yake ilivyokuwa nzuri, basi watu wanaipenda na kuifanya kuwa hit. Kama kawaida msanii akishajipata basi ni lazima kuwatambia wenzake, na alivyosema Young Lunya, tama pande zako pande zetu wa utambi. Basi jamaa akashajipatia sehemu kake, aza akashajipatia chimbo lake, basi jamaa anatambia huko huko. Nisiongee sana, video nitakuwekea hapa, utaenda mwenyewe kujisikilizia na kumuona Sweden Boy mwenyewe akiwa anaongelea wasanii wengine, aza akiwa anaongelea kuhusu ubora wake, yani kile kitu ambacho anakifanya kwenye industry ya muziki hapa nchini Sweden na Europe kwa ujumla. Kwa maana alikuwa akiongea na akijumlisha Europe nzima. Sijui huenda ni Marekani pia wakiwemo, Tanzania na sehemu zingine mbalimbali hapa duniani. Sijui na inakahaje hiyo, ila nitakuwekea kipande hicho aidha clip hiyo uende kumsikiliza Sweden Boy. Na mi sioni kama kuna tatizo, kwa maana Sweden Boy anatamba kwenye kile ambacho anakipata kutoka kwa mashabiki, ila tutakwenda tuangalie wasanii wengine watajibuje hilo swala ambalo Sweden Boy amelianzisha. Nakumbuka kama sio mwaka jana, basi I mean kama sijakosea ni mwaka jana, msanii kutokea Kenya ambaye ni rapper Khaligraph Jones aliwa challenge wasanii kutokea Tanzania akisema kuwa Tanzania kuna msanii, Tanzania kuna rapper ambaye unaweza kumlinganisha na rapper kutokea Kenya, aweza msanii kutokea Kenya. Wasanii wengi kutokea nchini Tanzania walimjibu kwa kutoa diss track. I mean walitoa wimbo, walitoa nyimbo wasanii tofauti tofauti, kwa maana walikuwa ni wengi. Kila mtu alitoa wimbo kwa jinsi gani yeye anavyomchukulia Khaligraph Jones. Kuna ambao walimdiss, kuna mpaka Rosary alijiita yeye ni Mama Omolo, Omolo akiwa anamaanisha Khaligraph Jones, so alijiita yeye ni Mama Omolo. Na hapa Sweden nahisi ni kitu ambacho kitawafanya watu wengi kufanya kazi, I mean kwenye music na kukuza industry ya muziki nchini kwetu Sweden. Nisikuchoshe sana mtazamaji wetu.
Yeah guys, Sweden boy hapa. Leo niko hapa kuongelea kitu kimoja tu kwa sababu mambo yalikuwa yashakuwa mengi sana mitandaoni, watu wanakaa live, wanaongea mashit kuhusu mimi. Leo ningependa nikaribisha na niwaite machawa wote, wakina Zogudo, wakina Scorpio, hata wakina Chris wote nitaka niwaite hapa niwaambie kitu kimoja tu. Wafikishie wasanii wao habari. Kila yani wasanii wao wote hata Europe mzima, kwa sababu hakuna sijaona msanii Europe hapa kama mimi. Ndo hivyo guys. So kwa sababu ngoma yangu moja mimi ni kama vile ngoma zao tano. Ngoma yangu hiyo moja. So najua watu wameshaongea sana kuhusu mimi, lakini nakaa kimya. Sipatii mtu attention, lakini sasa hivi ukiongea naongea kwa sababu mimi naachia banga after banga. So ukiangalia hata wakina wanawake wao huko, wakina ndoani nao, wakina my life, hata mimi siwezi nikatongoza, you know? Yeah, ndo hivyo. So wao wafikishia habari, najua hii habari itawafikia na wataongea. So ndo hivyo guys. Hii kitu sitaki tena nirudilie mara pili, mara tatu, kwa sababu ambaye anataka kupinzana sana mimi namkaribisha kwenye anga zangu. Pia nahitaji nikiachia banga aachie, yani banga after banga. Mimi nataka mtu aongee kwa mangoma yani.
Sio makopo ambazo wanaachia wala nini ambazo mnaachia, kwa sababu hapa Europe sijasikia msanii, sijasikia yani, nawaita sasa, nawaita ambaye anajiamini anataka kuingia kwenye anga zangu, yani namkaribisha kwenye anga zangu. Wasanii wote yani Europe nzima, nazungumza Europe nzima, na wahitaji hapa hapa, Sweden, hata hapa Sweden hapa. So mimi sijaona, sijaona wasanii ni kama yani kama sijui kama wanakimbilia wapi yani. So nawahitaji guys, najua hii habari itawafikia na sitarudi tena mara pili tena kuwaambia. So call me Young Platnumz Simba.
Karibu kwenye Mifa TV. Unaweza kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali na vitu vingine kama vile burudani, updates. So ukishamaliza kusubscribe unaweza kubonyeza kale ka alama ka notification ili uwe unajipatia taarifa pindi tunapopandisha maudhui yetu kwenye mtandao wa YouTube. Pia unaweza kushare ili watu wengine waendelee kuona na kujipatia burudani mbalimbali kama unazopata wewe mwenyewe kwa kufurahi na kushare furaha na ndugu zako. Instagram tunatumia Mifa TV, TikTok pia tunatumia Mifa TV. Unaweza kutufollow hizo sehemu zingine zote. Kwa majina naitwa William Ebisampewi aka Money Magnet Latan Baba Sita Chiru. Asante sana.